Hiyo resolution ambayo imesomwa so that delegates can adopt it. Speaker wetu wa assembly, Speaker wa assembly. Okay. Bado. So the deputy speaker tafadhali. Kama deputy speaker hayuko, si tutafanya na chairman wetu. Asante.
Aya, Kakamega hoye! Mumesikia hiyo resolution? Mumeielewa? Niweke swali. Will as many as are of that opinion say aye? Will as many as are of a contrary opinion say nay? The ayes have it.
Thank you. Thank you.
Aye.
Aya, asante sana. Asante sana. DJ. Sasa hiyo ilikuwa ni kwamba mnaidhinisha hiyo agenda ambayo imesomwa na Deputy Secretary General wetu to form the basis for the discussion ya mkutano wa leo. Kisha baada ya hapo kutakuwa na resolutions ambazo zitasomwa na pia swali litawekwa ili muweze kuidhinisha ama kureject. Tuko pamoja? Asante. Sasa naomba wanalitungu wajitayarishe, tumkaribishe Mheshimiwa Chairman wetu, Gavana.
Fernandes Barasa, Governor Kakamega County 2022. Governor!
Tafadhali naomba nimkaribishe gavana wetu akuje atukaribishe.
Haya, asanteni, asanteni, asanteni sana. Kakamega hoye! ODM, ODM, mtalinda ground, ground ya party leader, ground ya Italanyi. Asanteni. Party leader wetu wa chama kubwa cha ODM, Mheshimiwa Daktari Oburu Oginga, viongozi wote wa kitaifa wa chama kubwa cha ODM, magavana wenzangu, wabunge wetu, MCAs wetu na delegates wetu, hamjambo? Hamjambo tena. Kwanza kabisa mimi nachukua fursa hii kuwakaribisha Kakamega. Party leader, nataka kuhakikishia kwamba hawa delegates hawa ndio wako tayari kulinda ground. Muko tayari? Wacha nione kwa ishara kofia wale ambao watalinda ground. Asante. Jambo la pili, Bwana Party Leader, mimi nataka kukuhakikishia kwamba hapa Kakamega sisi tuko imara kuhakikisha tumeimarisha chama cha ODM. Na sisi sio kwa maneno peke yake, ni kwa vitendo. Tumejenga ofisi, hatujajenga? Mimi nataka kuhakikishia bwana party leader, mimi kama mwenyekiti wa chama cha ODM Kakamega, ukianzia kule Likuyani, Likuyani mpo? Likuyani mpo? Tuko na ofisi ya ODM kule Likuyani. Ofisi iko ama iko?
Watu wa Lugari mpo? Tuko na ofisi ama hatuna ofisi? Watu wa Malava mpo? Tuko na ofisi ama hatuna ofisi? Watu wa Shinyalu mpo? Ofisi ya ODM iko ama iko? Watu wa Lurambi je? Tuko na ofisi ama hatuna ofisi? Watu wa Navakholo tuko na ofisi ama hatuna ofisi? Watu wa Matungu tuko na ofisi ama hatuna ofisi? Watu wa Mumias East tuko na ofisi ama hatuna ofisi? Watu wa Mumias West, watu wa Mbulu tuko na ofisi ama hatuna ofisi? Watu wa Butere tulifungua ofisi ama hatukufungua ofisi? Mimi nataka kuhakikishia bwana party leader ya kwamba tukisema tunaimarisha chama, sisi tunaimarisha kwa vitendo. Na leo nataka kuhakikishia kwa kauli moja ya kwamba Kakamega iko nyuma ya party leader wetu ambaye ni Daktari Oburu. Jambo la pili, mimi nataka kuambia kwamba leo kwa niaba ya madelegates wote, sisi tunaunga mkono kwa kauli moja wewe kupewa mamlaka kwenda kuongea na vyama zingine, tukianza na chama cha UDA. Chama ambacho hatutaki uongee nacho ni chama cha Wamunyoro, kwa sababu hiyo ni chama ya ukabila. Mnakubaliana na mimi? Party leader aongee na vyama zingine. Wacha nione kwa ishara kofia mnapatia party leader. Asante. Party leader hapa Kakamega, sisi ni wana ODM. Tukianza mazungumzo na vyama zingine, mwaka ujao tunataka zoning. Kakamega ni ODM. Na mimi nitahakikisha kuanzia kiti ya MCA kwenda kwa mbunge, kwenda kwa senator, kwenda kwa women rep, kwenda kwa governor, kwenda kwa president, tumechagua ODM. Bwana party leader, hapa Kakamega nataka kuhakikishia ile resolution ya Central Management Committee, mambo ya 10 point agenda, sisi tunaunga mkono, haswa compensation of the post election violence victims, mambo ya ugatuzi. Niko hapa na chairman wangu wa COG, na mimi kama mwenyekiti wa kamati ya fedha, mipango na uchumi, tunaunga mkono resolution ya kuongeza pesa kwa kaunti zote. Hiyo najua ilikuwa one of the resolution ambayo party leader wetu alitia sahihi. Hapo tuko nyuma yako. Nikimalizia kwa sababu ya muda, mimi nataka kuhakikishia hapa Kakamega ya kwamba chama cha ODM kiko na chairman mmoja. Niseme nisiseme? Kakamega hoye! Mimi Kakamega hoye! Tarehe 1 Septemba 2025 mlienda Iguhu, mlipiga kura, mkachagua chairman. Chairman wenyu ni nani? Wacha nione chairman wa ODM Kakamega ni nani?
Governor Kakamega County 2022.
Na sisi
Governor
ODM muko tayari kulinda ground, kulinda party leader. Mimi nataka kuhakikishia bwana party leader ya kwamba hapa Kakamega sisi kabla baba afe mwezi wa August last year, yeye alikuwa hapa na delegates meeting, na baba Raila Amolo Odinga akifariki alijua ameacha chairman Kakamega. Niseme nisiseme? Baba alisema chairman ni nani?
Wanga
Chairman ni nani?
Yeshinyalu wosi.
Mwisho, sisi tunataka chama cha ODM kiungane.
Hatutaki kwenda kwa majadiliano kama tuko divided. Na mimi niko mstari wa mbele kuhakikisha tumeunganisha wabunge wote hapa Kakamega. Na leo pia tumekubaliana ya kwamba aliyekuwa gavana Oparanya, sisi tunataka akuje hapa ili atangaze ya kwamba ako tayari kuunganisha Kakamega. Akuje ama asikuje? Gavana Oparanya akuje ama asikuje? Wacha nione kama gavana Oparanya ako. Tulikuwa tumekubaliana ya kwamba gavana Oparanya akuje hapa ili atoe msimamo wa kuunganisha Kakamega, kwa sababu Kakamega is the indivisible capital of Western Region. Lazima sisi tuungane. Na mimi nataka kuhakikishia bwana party leader ya kwamba hapa Kakamega watu wa kulinda ground ni hawa delegates. Muko tayari? Mtalinda ground, mtalinda chama, mtalinda party leader. Wacha nione wale ambao watalinda party leader.
Anapenda umoja kwa pamoja.
Asanteni, asanteni sana. Nataka sasa tumkaribishe party leader wetu, kijana mchapakazi, youth leader wetu, Mheshimiwa Daktari Oburu Oginga, karibu sana uongee na wana Kakamega wale ambao watakulindia ground. Kakamega hoye! Vijana fire! Asanteni sana.
Ai.